Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Disemba 22, ni siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 12, siku ya Ijumaa. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni leo kikosi cha wananchi Yanga Sports Club kimeweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kikielekea kule Dodoma kwa ajili ya kwenda kuendeleza mwendelezo wa kuwapa furaha wananchi mashabiki wa Young Africans, kwa maana wanakwenda kucheza mechi yao nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara baada kutoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi ya mwisho akicheza katika dimba lao la Benjamin Mkapa uwanja wa nyumbani na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Medeama Sports Club ya kule Ghana. Lakini mechi ya kwanza Young Africans ilianzia ugenini na akaweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Medeama Sports Club. Lakini siku ya jana magoli yote akina Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua na Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kufanikisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wake nyumbani dhidi ya Medeama Sports Club kutoka kule Ghana, na hivyo kuweza kufufua matumaini mapya ya kuendelea katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya kwenda robo finali, ikiwa ni mechi za mwisho mwisho ya hatua ya mkondo wa kwanza, hatua ya makundi kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Young Africans tayari ameweza kuoneka ama ameweza kusema kwa mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba matumaini ya kuendelea hatua inayofuata robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, matumaini yapo. Lakini kubwa zaidi ni kikosi cha Young Africans kimeondoka leo asubuhi na mapema katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport 3 Terminal 3 pale Dar es Salaam, na kimeweza kufunga safari kuelekea Dodoma kwa ajili ya kuenda kucheza mchezo wake mwingine wa ligi kuu NBC Tanzania bara dhidi ya Tabora United. Na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema utakuwa kuwa ni mchezo mzuri wa aina yake, mchezo wa kuvutia, na wamesema utakuwa sio mchezo rahisi kwa maana wanajua quality ya Tabora United, lakini pia Tabora United wanajua quality ya Young Africans, hivyo wanategemea utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa na burudani ya aina yake. Lakini katika kuelekea mchezo huu ambao unaenda kupiga siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Tabora United katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara, kabla ya mechi hiyo ya Jumamosi, Young Africans yeye amesogea nafasi ya pili akiwa na michezo 10 mkononi, huku akiwa na alama 27. Nafasi ya kwanza ikamatwa na Azam FC yeye akiwa na michezo 13, akizidi kuongeza gepo katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara akiwa na alama 31. Lakini kwa ambao wanaenda kucheza na Young Africans, Tabora United wao wameshika nafasi ya 12 wakiwa na michezo 12 mkononi wakiwa na alama 15. Hivyo kikosi cha Young Africans kimeweza kuondoka leo Dar es Salaam Tanzania kwenda kule Dodoma kwa ajili ya kwenda kujiandaa kama kucheza mchezo wake mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Tabora United, ambapo mechi hii inapigwa pale katika uwanja pale wa Jamhuri Dodoma, ambapo Young Africans dhidi ya Tabora United. Mbunge hii itakwenda kutimua vumbi hapo siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023, ikiwa leo ni Disemba 22 siku ya Ijumaa. Hivyo kikosi cha wananchi kimeweza kuondoka Dar es Salaam Tanzania salama, kimekwenda kule Dodoma kwa ajili ya kwenda kucheza na Tabora United, moja kati ya timu ambayo imeweza kupata nafasi ya kuweza kupanda ligi kutoka daraja la kwanza hadi katika kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa maana ya Tabora United. Pia timu mbalimbali zikiweza kupata nafasi msimu huu ikiwemo Tabora United, lakini pia na Mashujaa kutoka kule Lake Tanganyika kule Kigoma. Mleto mwana michezo wako ni watu Super Defender Reporter wa Mashishi TV Official Moto Msanaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia kule Instagram pia nenda napatikana kama hivyo, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.